Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, timu mbalimbali zimeweza kufanya sajili zao katika dirisha hili kubwa la usajili. Yes, ambapo wanajiandaa na msimu wa 2024-25. Sasa moja ya klabu hapa Tanzania ambayo imeweza kufanya sajili zake ni klabu ya Simba Sports Club kutoka pale Kariakoo katika jiji hili la Mama Kizimkazi, yani Dar es Salaam. Sasa klabu hiyo bwana imeweza kusajili wachezaji wengi na wengine kuweza kutimuliwa ama kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo kwa ajili ya kuweza kutafuta malisho sehemu nyingine. Na Simba kuweza kufanya hivyo ni kwa ajili ya kuweza kuiboresha timu yao na kuweza kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika msimu huu na kwenda ama kurudisha ile Simba ambayo ya pila biriani ambalo lilikuwa likizoeleka ama limezoeleka. Viongozi wamemwaga mpunga, wamemwaga pesa na kuweza kuhakikisha kwamba sajili mbalimbali bwana zinasajiliwa na wachezaji wakasajiliwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa bado hawajaonyesha kile ambacho Simba Sports Club ilikuwa ikikiwaza siku zote ama ikikitamani kukiona katika wachezaji hao. Ambapo na moja ya sehemu ambapo Simba inakwama ni sehemu ya ushambuliaji, ndipo ambapo makosa mengi ama shida nyingi ipo hapo, na kocha wao Fadlu Davis ni moja ya kocha ambaye alinukuliwa akiweza kuongea kwamba timu yake iko vizuri, lakini sehemu ama katika sehemu ya ushambuliaji basi ndipo kwenye tatizo. Sasa tumeweza kuandalia taarifa hii kinagaubaga kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Msimbazi, na kama ufahamu ni kwamba kazini kwa Simba bwana, msimu huu kuna kazi ambapo wanatakiwa kurekebisha na kufanya ili kuweza kuboresha vyote hivyo. Tumekuandalia hapa na kila kitu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba na kile ambacho kinawakwamisha na wapi ambapo wanakwama na kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya. Langu jina ni Alex Mavini na hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia ama tumekuandalia taarifa hii na kuletea hapa kiganjani mwako kwa uzuri kabisa. Na taarifa hii imeweza kuandaliwa na gazeti la Mwana Sports, credit zote kwao kwa sababu ndio ambao wameweza kuitengeneza kwa uzuri kabisa. Nasi tunakuletea wewe mtazamaji wetu wa kamera ya mwandishi kwa ajili ya kuweza kufahamu kile ambacho kimejificha huko kunako viunga vya wekundu Msimbazi na ubora wao katika wachezaji wao. Ni kuombe ubonyeze maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Sasa moja kwa moja kuhusiana na taarifa hiyo bwana, habari kamili ni kwamba kila nikitazama kikosi cha Azam FC na kile cha Dar es Salaam Young Africans, nagundua kabisa kazini kwa Simba msimu huu kuna kazi. Ni vigumu sana kujua kama Simba inakwenda mbele au inarudi nyuma. Ni kama mwendo wa kinyonga, timu haina haraka, inakwenda hatua tatu mbele na kurudi tano nyuma. Ni mwendo unaochanganya sana. Klabu kubwa zote duniani malengo yao siku zote ni kushinda makombe yote makubwa. Mambo ya kusema wache wachezaji wazoeane ni hatari sana, ni habari za timu ndogo, lakini mambo ya kusema wache tuwape muda sio malengo ya timu kubwa. Mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mashabiki wengi pamoja na kufungwa, lakini walau waliona mwanga. Kuna namna Simba ilionyesha ushindani na kuimarika, lakini dhidi ya Coastal Union Mangushi, wagosi wa kaya, wagosi wa ndima kutoka pale jijini Tanga hapa Tanzania, dhidi ya mechi hiyo bwana na Coastal Union walichemsha. Ilikuwa timu inayojitafuta sana. Sasa mashabiki wengi wamepata wasiwasi kutokana na kiwango walichoonyesha licha ya kushinda. Walipata matumaini mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, wakavunjika moyo dhidi ya Coastal Union. Simba imekuwa haitabiriki, mambo yamekuwa ya kubahatisha bahatisha.
Mashabiki hawajazoea kuwa na timu ya kinyonge namna hii. Kila ukiitazama Simba unatamani msimu mpya usianze. Kila ukiitazama Simba unatamani michuano ya kimataifa isianze leo wala kesho. Bado haikupi matumaini, bado inachechemea. Simba ni kama bado inahitaji usajili, ni kama bado inahitaji kuwa pre-season. Ukitazama mechi mbili za ngao ya jamii, unaona kabisa bado inahitaji kusajili. Unaona ni kama Simba inatakiwa kurudi tena kambini Misri. Mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kulikuwa na mwanga mkubwa. Nilidhani Simba wanaanzia pale kuimarika. Kulikuwa na pasi nyingi zinazofika, muunganiko mzuri wa idara ya kiungo na ushambuliaji, lakini kulikuwa na kazi eneo la mwisho la ushambuliaji. Nadhani Deborah Fernandez na Steven Mukwala wangechangamkia kidogo ama wangechangamka kidogo, mechi ingekuwa mikononi mwa Simba. Mechi dhidi ya wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima ni kama Simba ilianza upya. Simba kapelekewa moto sana wa wagosi wa Kaya. Hakukuwa na mwendelezo wa uchezaji baina ya wachezaji. Hakukuwa tena na kasi kama mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hiki ndicho kinacholeta wasiwasi kwa baadhi ya mashabiki. Kiungo Fabrice Luamba Ngoma ni kama mtu mwenye mawazo sana. Simba imeanza msimu kwa kumweka benchi, nadhani imemchanganya. Amecheza kitoto sana mechi ya Coastal Union na kujikuta akiondolewa kwa kadi nyekundu. Steven Mukwala anaonekana ni mshambuliaji mzuri, lakini bado hajapata huduma ya kutosha. Mechi zote anaonekana kurukaruka tu na hakuna wa kumwekea mipira kwenye njia. Simba inasuasua. Ukitazama washindani wa Simba kwenye mbio za ubingwa wa ligi yetu unaogopa. Yanga wana bonge la timu kwa kufanya mambo mawili tu. Kwanza, wamefanikiwa sana kuwabakisha wachezaji wake wote muhimu. Hapa ndipo waliposhinda kila kitu. Stephen Aziz Ki, Khalid Aucho na DG Diarra wamekuwa roho ya timu. Jambo la pili, Yanga wameongeza nguvu sana kwa wachezaji wapya: Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Duke Abuya, Prince Mpumelelo Dube, Jean Othos Baleke na Boka ni chuma juu ya chuma. Ukitazama Azam FC unarudi chini kukaa. Azam FC wanazidi kuwekeza kila siku zinavyozidi kwenda mbele. Ni usajili wa maana tu. Ni ngumu sana kumpata mchezaji wa Azam FC, lakini afanye uhuni kama Prince Dube. Kwa sasa Azam FC imeamua mpaka kuvuka bahari. Wachezaji kutoka nje ya bara la Afrika utawapata pale. Ni kama Azam FC wamekuwa Mamelodi Sundowns ya kibongo. Hawa ndio washindani wa kweli kwenye mbio za ubingwa wa Simba. Hapa napo unakuja wasiwasi mwingine. Njia ya kupata ubingwa ni lazima upambane na Azam FC na Dar es Salaam Young Africans. Nadhani kuna maamuzi pia mbaya Simba lazima wakubali kufanya. Nimemwona Kelvin Kijili ni mtu sana, ni mali yule, bado ana nishati ya kutosha mwilini na kiu ya kufanikiwa. Atakuwa msaada mzuri sana kwa Shomari Kapombe, show me the way. Nimemwona Musa Kamara ni kipa wa daraja la juu. Simba wanaonekana kuwa salama langoni. Ni kipa wa kisasa kabisa kwa timu yenye ukubwa wa Yanga, haina muda wa kupoteza. Kipindi cha nyuma kidogo, mechi ya watani wa Kariakoo ilikuwa haitabiriki, lakini naona miaka ya hivi karibuni mambo yamebadilika. Mwenye timu bora amekuwa anashinda. Yanga katika kipindi hiki imekuwa bora na imeshinda karibu zote, huku tunaelekea pazuri sana kama nchi. Mambo ya nje ya uwanja yanapungua. Kazini kwa Simba kuna kazi.
Simba inahitaji Debora azoee mazingira haraka sana. Ubunifu wake ni muhimu sana kwa sababu ndiye roho ya ushambuliaji. Timu inahitaji sana mapambano yake. Joshua Mutale naye bado hajachangamka. Mipira yake ya mwisho bado haijawahi ama haijawa na msaada mkubwa kwa timu. Ni mchezaji mzuri, lakini bado naona kila anapofika eneo la mwisho ubunifu unakosekana. Mashabiki wanataka kuona maamuzi yake ya mwisho yenye tija kwa timu. Timu kubwa hazina muda wa kusubiri. Pressure ni kubwa ndani ya Simba kabla ya hata ya msimu kuanza. Timu inayotaka ubingwa wa ndani, timu yenye ndoto ya kutoa kombe la Afrika huwa haina muda wa kusubiri. Ikifika dirisha dogo la usajili, kuna watu wataliwa vichwa. Mutale alitambulishwa mapema tu kama mtu na nusu wa kuokoa jahazi. Ni muda wa wachezaji wa Simba kujua msimu umeanza na kazini kwao kuna kazi. Mimi ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii, ambapo taarifa hii bwana imetoka kutoka katika gazeti la Mwana Sports. Ukienda la Mwana Sports, ukienda kukamata nakala yako utakuwa umetisha sana. Nasi tukaona taarifa hii tuweze kusogezea wewe mwanamichezo kutoka katika kamera ya mwandishi, nasi tukaona tumulike taarifa hii na kukufikishia hapo kiganjani mwako, nami nikakuletea kwa uzuri kabisa, bila hiana, bila shida yoyote, bila kukwamakwama kwa sauti kwa namna yoyote. Nikaona niweze kukuletea taarifa hii kwa uzuri, uweze kufahamu kile ambacho kinaikwamisha Simba Sports na nini ambacho wanatakiwa kufanya. Wanakuambia kazini kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club msimu huu wa mwaka 2024-2025 unaokwenda kuanza, basi kazini kwa Simba kuna kazi. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.